Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya kishetani.
Mm.
Na madhabahu ya kishetani iko divided into different areas.
Mhm.
Kuna madhabahu ya Marine Kingdom, kuna madhabahu ya uchawi,
Mm. Mm.
kuna madhabahu ya devil worshippers.
Mhm.
Ya, madhabahu ni mingi.
Mhm.
Kwa hivyo leo nataka kuzungumzia kuhusu madhabahu ya kishetani
Mm. Mhm.
na nimalizie
Mm.
vile tunaweza bomoa madhabahu ya kishetani na tuweke madhabahu ya Mungu.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima on my story edition or my testimony. I'm with Apostle Musila here again, who is going to touch about altars. If you're watching us for the first time, my good name is Edith Nelima. Karibu sana mchungaji.
Asante.
Yeah, welcome to the show once again. Yeah, it has been a minute.
Asante.
Umepotea sana, watu wanauliza uko wapi? Yeah.
Na mimi nimetokea na nimetokea na mambo moto moto.
Ehe. Wow. Injili inatembea kweli kweli.
Injili inatembea kweli kweli, na leo nataka kuzungumzia very sensitive topic kuhusu madhabahu.
Ehe. Mm. Mhm.
Watu wanauliza madhabahu ni nini?
Mm.
Leo nitakwambia madhabahu ni nini,
Mhm.
na madhabahu ni tofauti tofauti, maana kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani,
Mm. Mhm.
na madhabahu ya shetani iko divided.
Watu wanafikiria ni madhabahu ya Mungu tu. Watu wanafikiria madhabahu ni moja tu, kumbe kuna different types of altars.
There is different types of altars.
Mhm.
Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya kishetani, na madhabahu ya kishetani iko divided into different areas.
Mm. Mhm.
Kuna madhabahu ya Marine Kingdom, kuna madhabahu ya uchawi,
Mm. Mm.
kuna madhabahu ya devil worshippers.
Mhm.
Ya, madhabahu ni mingi.
Mhm.
Kwa hivyo leo nataka kuzungumzia kuhusu madhabahu ya kishetani
Mm. Mhm.
na nimalizie
Mm.
vile tunaweza bomoa madhabahu ya kishetani na tuweke madhabahu ya Mungu,
Okay.
kama Mungu ataniruhusu.
Mhm.
Lakini leo kwa sababu Nelima vitu mingi ama maisha mingi ambayo watu wanapitia saa hii, wanapitia kuwa wameunganishwa na madhabahu ya kishetani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna madhabahu zingine za ancestors altars.
Mm.
Kabla sijazungumzia madhabahu, nataka nieleze vitu mbili zile husababisha madhabahu ya kishetani kuwa katika familia.
Mm.
Maana jamii mingi sasa zinalia na kupitia kwa experience ile ambayo nime experience kwa huduma,
Mm.
nimejua ya kwamba madhabahu zinaongea sana sana kabisa, and we cannot ignore about the altars,
Mhm. Mm. Mm. Mm.
and especially demonic altars in the family, because most of the people, they are suffering through the demonic altars.
Mhm. Mm.
There is two things that can cause demonic altars in the family. One, the enemy of the family.
Mhm.
Wakati mko na maadui wa familia,
Mhm.
hiyo ni jambo moja inaweza changia kwenu kuwa na madhabahu mabaya. Na wale ambao walifuata ile klipu yangu ya about mambo ya witchcraft,
Mm.
unapata ya kwamba familia imeinuliwa madhabahu mabaya kupitia njia ya uchawi, kupitia kwa sababu ya maadui wa familia, through envy, competition and jealousy from the family.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. From the family. Mm.
Madhabahu mabaya inaanza kuongea katika ile jamii.
Mm.
Hiyo ni njia moja.
Mm.
Kuna madhabahu zingine ambazo sisi hatuzijui zimetoka wapi, inaweza kuwa si wachawi, lakini walietutangulia mababu zetu waliabudu miungu,
Mm. Mm. Mm.
Na walipoabudu miungu, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na jealousy na sisi.
Mm.
Mungu anasema na kusiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa yeye.
Mm.
That is the word of God. Alisema ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa yeye.
Mm.
Kwa hivyo wakati familia imeabudu miungu ingine, ama ile familia haijawahi patia Mungu access, ni kumaanisha ya kwamba kuna ile miungu iliabudiwa pale.
Mm.
Na mababu zetu, Biblia inasema ya kwamba kwa kitabu ya Ecclesiastes inasema ya kwamba mababu zetu
Mm. Mm.
ama mababa zetu walifanya maovu na wakaenda zao.
Mm.
Sasa unapata ya kwamba familia fulani inateseka kwa sababu ya madhabahu ya mababu.
Mm. Mm.
Unapata ya kwamba kuna mambo ambaye haisongi kwa sababu bado ile madhabahu ya mababu inaongea.
Mm. Haikuwa ivunjwe.
Haijawahi vunjwa hiyo madhabahu, haijawahi ondolewa.
Mm.
Na kuvunjwa kwa ile madhabahu ni lazima kuwe na mikakati ya neno la Mungu.
Mm.
Maana madhabahu haitaondoka tu hivi. Ilipandwa na ilichinjiwa na ikanenewa na wakaabudu.
Mm.
Kwa hivyo zile evil spirit zikapata stronghold ya kucontrol the entire family and the entire generation ya ile jamii itakuja kuzaliwa pale.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hizo ni vitu mbili, aidha mliabudu shetani ama kuliabudiwa Mungu ambaye si wa Mungu wa kweli.
Mm. Mm. Aidha kwa kujua ama kwa kutojua.
Aidha kwa kujua ama kwa kutokujua.
Mm.
Na kitu ya pili ni adui wa boma.
Mm. Mhm.
Adui wa boma anaweza inua madhabahu mabaya kuhusu nyumba hiyo. Wale watu ambaye hawataki muendelee, hawataki muinuke, yaani wale watu ambaye wanataka nyumba yenu iwe nyumba duni kabisa, haitainuka.
Mm. Mm.
Ndio utapata ya kwamba mtu ameinuka leo na all of a sudden yule mtu ametawanyika na mambo yake imekwisha.
Mm.
Ni kumaanisha kwamba kuna kitu, na madhabahu huwa zinaongea. Madhabahu huwa zinaongea.
Mm.
Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo pako dedicated.
Mm.
Mahali ambapo pako dedicated, a place of a worship. Ni mahali ambapo ni mahali pa kuabudu.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu ambaye wako na madhabahu za kuabudu shetani.
Mm.
Wengine hawajui, lakini wamezaliwa kwa hizo madhabahu.
Mm. Watu wanaabudu shetani.
Mababu zao waliabudu shetani.
Mm.
Na wao wamekuja wamezaliwa na hawajajua, ama hata kama wamejua hawajajua njia ya kutoka katika zile madhabahu.
Mm.
Maana kama hamjaruhusu Mungu katika familia yenu, those altars will continue to speak.
Mm.
Wengine wameokoka lakini bado zile madhabahu zinaongea, kwa sababu hata walipookoka zile madhabahu hazikunenewa na mtu wa Mungu, kukainuliwa madhabahu ingine.
Mm. Mm.
Na tukiangalia kwamba hakuna mtu duniani huyu, hii dunia tunaishi saa hii, na hata ile dunia ilikuwa ile dunia ya mababu na ukiangalia Abrahamu aliinua madhabahu ya Mungu.
Mm.
Hakuna mtu ufaulu bila madhabahu.
Mm.
Ukiona mtu yeyote amefaulu, jua ya kwamba kuna madhabahu inamsupport.
Mm. In fact, everyone has come from an altar. That's what I know. Kila mtu ametoka katika madhabahu fulani.
Kila mtu ametoka katika madhabahu fulani.
Mm. So unafaa kuelewa umetoka katika madhabahu gani.
Na unafaa kuelewa umetoka kwenye madhabahu gani.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia jamii ya Israeli, Abrahamu ndiye alianza.
Mm.
Na ukiangalia Genesis chapter 12 verse 6 and 7, unaona Abrahamu pale mstari wa 7 inasema Abrahamu akiinua madhabahu katika mji ulikuwa unaitwa Shekemu.
Mm. Mm.
Baba wa Israeli akaanza akainua madhabahu. Ikakuja wakati wa Isaka, Isaka akainua madhabahu. Ikakuja wakati wa Yakobo, wakati wa Jacob naye pia akainua madhabahu.
Mm.
Na ukiangalia katika kuinua madhabahu kwao kwote, Maana waliinua madhabahu ya Mungu katika hiyo maeneo yao, walipata kufanikiwa na kufaulu. Mara mingi watu wanashindwa, ni nini kinanipiga vita? Ni nini hii kinasababisha nisifanye, nisiende hivi? Kuna mtu fulani ambaye alikuinulia madhabahu ya kutokufanikiwa na ukawa summoned katika hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu inakucontrol. Nilishangaa, kuna wakati niliombea mtu, na nilipoombea mtu ile madhabahu imemfunga zaidi ya miaka kadhaa. Sitataja ni miaka ngapi, anaweza ona hii clip aone kama ninatangaza vitu zake. Lakini miaka kadhaa ikawa ni miaka ya mateso. Na nilipoomba na yeye nikamwambia utahitaji kuchallenge hiyo madhabahu. Tumeomba lakini wewe hukuwa na sadaka. Utahitaji kuchallenge hiyo madhabahu na sadaka. Na hapa watu wengi ndipo wanaangukia mtihani. Na mimi kama mtu wa Mungu nikamtuma kazini. Na kuambia haikuchukua muda mrefu, akaenda kazi. Na alipoenda kazi haikuchukua hata a week, akaenda kazi. Maana ile madhabahu tayari imeshasikia neno, imeshasikia kuna mtu wa Mungu amegonga, nguvu ya Mungu imeshuka, na imemwachilia. Lakini nikamwambia kumbuka, bado hujafunguliwa kwa sababu hujaenda kiwango ya hii madhabahu. Maana watu wengi kuna kitu watu wanakosa kuelewa. Madhabahu ndio iinuke. Kuna sadaka ilitolewa na hao watu. Kuna sadaka ilitolewa na hao watu. Nataka nifunze watu kwa sababu nimesaidia watu wengi sana. Nimeombea watu wengi na watu wengine nimeona hata waelewi nguvu ya sadaka ni nini. Hakuna ibada imewahi fanywa Bila sadaka.
bila sadaka.
Ibada yote ndio ikamilike, ni lazima sadaka ionekane. Wale walioinua ile madhabahu, iwe ni madhabahu ya mababu inawasumbua. Kuna wakati ule huyo babu alikuwa anaenda anachinja. Kuna kipindi unapata ya kwamba huyo babu alikuwa anaenda anachinja. Na unajua kuna msemo watu wanasema ya kwamba nimeokoka na kila kitu yote imekuwa mpya. Ni kweli hiyo, sikatai. Ukiokoka kila kitu yote inakuwa mpya. Ya kale yote inasaulika. Lakini kumbuka ya kwamba hii madhabahu bado inaongea. Madhabahu huwezi kuacha kuongea kwa sababu umeokoka. Ni lazima ushughulikie hiyo madhabahu na uelewe ni madhabahu gani ambayo ulizaliwa kati. Kwa sababu watu wengi na jamii mingi zinavunjika leo. Utapata ya kwamba hao waliinuliwa madhabahu ya kuambiwa ya kwamba hapa kusiwahi onekana mwanamke. Nilikuwa naomba na mama mwingine kutoka Nakuru. Na nikiomba demons they manifested, wakaniuliza, you little boy, who are you? Who are you? You have come to challenge us. We have been here for 400 years.
100.
400 years. It was a demon from Western there. 400 years. Wakaniambia huku tulisema huku kusiwahi olewa mtu. Dada ako kanisani, lakini akikuelezea zile challenge anapitia katika ndoa. Na akaniambia pastor, kwa wanawake wote wa hiyo familia mimi ndio peke yangu nimevumilia. Wale wengine wote wanaoleangwa, wanakuja wanamaliza miaka 2, miaka 3, wanatoroka wanaenda. Sasa hata jamaa mwenye kuoa huyo mwanamke alikuwa huyo ndiye alikuwa bibi yake ya sita. Bibi ya sita. Na si ati hapendi si ati ana si ati he is not ready to take care, but the altar is speaking. Can you imagine the altar that is controlling the entire family for 400 years? Eh?
That's a lot of time.
I wish naweza pata hiyo clip nionyeshe kama vile mwanamke, because aliriot kiwango ya kwamba akakunja ngumi vizuri, anataka kunipiga. The demon inside the woman ilikuwa inataka kunipiga, inaniuliza, you little boy. Na mimi nikaiambia, I'm not a little boy because the one who is inside me is greater than who is outside.
Yeah, amen.
Nikamwambia Yesu ako zaidi ya miaka 400. He was there before And he is and he will be here forever. So unakuta ya kwamba kuna madhabahu katika familia ziliinuliwa, asihitaji maombi peke yake, zinahitaji maombi na kuwa undressed. Kuwa undressed by the man of God anointed and mandated for the deliverance. Maana si kila mhubiri watu wa deliverance. Si kila mhubiri watu wa deliverance. Utaambiwa the Bible says, the Bible says, the Bible says, the Bible says. But finally usiku, finally unakuta kuna mambo yako yaendi vizuri, na si ati hujahubiriwa injili nzuri, umehubiriwa injili iko na afya ni nzuri kabisa, lakini kuna mtu, kuna Mungu amegawa hii kazi na neema. Amegawa hii kazi na neema.
Ni kweli.
Amegawa hii kazi na neema. Nimeona mtu mwenda wazimu mwingine, mtu akaniambia, hey, tumeambiwa baba yetu alipatwa na wazimu na tukaambiwa hivi, tukaambiwa hivi, kuna mhubiri alikuja tukampatia pesa, akasema anaenda mlimani kuomba. Sasa unaenda mlimani kuomba ukiwa umepatiwa sadaka, si udili na hiyo pepo hapo hapo kwanza. Si udili na hiyo pepo hapo hapo. And I did a very simple thing. I did a very simple thing. Nikauliza, mko na mafuta yoyote hapo ya kujipaka? Ndio. Nikamwambia chukueni hiyo mafuta ya kujipaka. Tukaomba. Wakaniambia tuko na Vaseline pasi. Nikamwambia hiyo ndio ninaombea. Maana ni usiku na hakuna wakati wa kwenda kununua nini anointing oil.
Anointing oil.
Yes. Nikamwambia hiyo mafuta chukueni, pageni hiyo kichwa na mpage miguu. Hiyo pepo ikaondoka. Just like that. And the demon disappeared. Wakaniuliza, what is the secret now? The secret is, si ati kwa sababu kuna kitu kingine nafanya, na si ati kwa sababu kuna Mungu mwingine niko na yeye, lakini kwa sababu I am mandated by the kingdom of God. Na kingdom kinabaka mtu kulingana na ile neema Mungu amekupatia. Na huyo baba akawa mzima mpaka leo. Yule mtu ambaye alikuwa anatoa nguo nje, anatoa nguo zote, anakimbia sokoni, anaenda anaokota takataka, he was set free by that time. Yeah.
When was that?
Just around 3 weeks ago. 3 weeks ago.
It was where? It happened where?
Yeah. 3 weeks ago.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa maeneo ya Kitui na huko ndani.
Okay.
So aya, kuna mama mwingine nimemwambia tu na nitaenda hata nimesikia wakinipatia ushuhuda. Ako sehemu za Turkana na yeye.
Wow.
Dada yake daughter yake aliniambia, "Pastor, ulipotuombea maji na tukapatia mama akakunywa, hiyo siku kutoka wakati huo mama akatulia." Mama akatulia. Na inaamini ya kwamba huyo mama na ameombewa na wahubiri wengi sana. Na wahubiri wameenda pale kuokota pesa, na tafadhali wahubiri, si vibaya kukula sadaka, lakini wacha kukula, wacheni kuitisha watu sadaka kama kazi hamjafanya. Ni vizuri na sisemi ni vibaya kutoa sadaka, lakini unaenda pale unaanza kusema ya kwamba nipewe sadaka ndio niende mlimani. Sijasikia injili kama hiyo.
Watu waone matunda kwanza.
Yesu alikuwa anawaponya na anawaambia kwamba endeni kwa kuhani mkatoe dhabihu. Baada ya kutoa pepo anawaambia muende kwa kuhani mkafanye nini?
Mtoe dhabihu.
Mtoe dhabihu. So utapata ya kwamba jamii mingi they are being controlled by the demonic altars. Demonic altars. Na nimesema ya kwamba demonic altars they are divided into different levels.
Kuna za Marine Kingdom.
Kuna za Marine Kingdom. Za Marine Kingdom, ukiona familia yoyote ambaye inakontroliwa na Marine Kingdom, kitu ya kwanza hiyo jamii hufuatwa na mikosi ya accident, ajali za barabara, ajali za mtu tu kuanguka, yeah, hizo huwa zinafuata hizo huwa zinafuata.
Watu wanakufa na accidents, accidents.
Mtu anakatwa tu na kisu, all of a sudden unasikia mtu amekatwa na kisu, ako kwa boma, accident inafanyika hata kwa nyumba.
Anakufa.
Most of these altars we are talking about ziko katika manyumba zetu, katika familia ambazo tumesaliwa. Unapata ya kwamba kuna mtu alisema ya kwamba hii nyumba haitawahi inuka, Na mtu akafunga viatu vyake akaenda kuinua madhabahu kupitia kwa nguvu ya uganga. Huyo mtu anaweza kuwa si mchawi, anaweza kuwa ni jirani yako, si mchawi. Lakini kwa sababu ya ile spirit ya jealousy na anaona mnafanya ni kama kuna kitu mnacompete na yeye, anakuendea kwa uganga. Kuna madhabahu ya uganga. Nataka watu watofautanishe. Kuna watu wajui tofauti ya uganga, uchawi na Marine Kingdom. Zote ni ufalme moja. Na mtu asiniambia kwamba nilienda kwa mganga anitoe uchawi nikasaidika. Hakuna. Hakuna. Hakuna pepo inaweza piga pepo ingine. Ile kitu waganga wanafanyanga ni exchange. Kama ilikuwa ni kali sana kwako, wanakuletea ile ambayo si kali, lakini huwa hawatoi. Kwa hivyo wewe unatoka hapo unasema ya kwamba nilikuwa nasikia hivyo na ni kama ulipona hiyo eneo, lakini kuna eneo lingine alikamata. Shetani hawezi jipika. Shetani anaweza pigwa tu na jina moja ambaye ni jina la Yesu Kristo. Ndio Biblia inasema ya kwamba na aliyenyenyekea mpaka msalabani, akakufa kifo ya aibu, akapatiwa jina lililo juu ya majina yote. Ukisoma Philippians chapter 2, hiyo maandiko utaiona hapo. Philippians chapter 2 from number 7, 8 and 9 and 10, unaona hapo ndio utaona ya kwamba na akapewa jina liliye juu ya majina yote.
Ya majina yote.
Huyo ni nani? Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyo hai.
Yesu Kristo.
Yes. Na by the way tunasemanga mwana kwa sababu alikuja kama mwanadamu kwetu. Lakini in real sense Yesu alikuwa ni Mungu. Ukitaka kujua vizuri, Yesu alikuwa Mungu.
Hiyo ni kali.
Soma kitabu ya Ibrania yote. Yeah. Yeye ambaye amepata nguvu ya kuharibu nguvu za kifo, akashuka mpaka chini, akachukua kifunguo. He was given the name that is above every other name. Na ndio tu lile jina la pekee ambalo tunaweza kumshinda shetani nalo. The name of Jesus Christ is the name that is above every other name.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba and every knee shall bow down and every tongue shall confess. Kwa nini nazungumzia madhabahu? Mimi ninazungumzia madhabahu kwa sababu nimeshaona madhabahu ikicontrol nyumba yetu. Nimeshaona madhabahu ikiongea. Na wakati madhabahu inaongea, utakuta ya kwamba kuna mambo fulani katika familia haitaenda sababu vile mtang'ang'ana kama wanadamu, mtafanya vitu vyote kama vile wanadamu wanaweza fanya, mtaweka bidii yote, lakini kama kuna madhabahu iliinuliwa, sisi ndio tumekuja kuvunja madhabahu ya kwetu. Watu walikuwa, hata watu walikuwa wanasema ya kwamba mũciĩ wa kwangani, yani boma ya fulani huwa wasomi, wanajua mkifika standard 7 hiyo ndio mwisho.
Mwisho.
Na ndio sababu hata mpaka leo mimi nasoma. Kwa sababu ni lazima nipate PhD.
Amen.
Ni lazima nipate PhD. Ni lazima nisome, nivunje hiyo roho. Ndio nikiweka watu uhuru, nisiwe kuna roho fulani ambaye ilitamkwa katika familia yetu. Manake hata kuna watu walikuwa tukiwa shule, unasikia mko wajinga kama jamii ya kina fulani, yani kwa sababu walikuwa naona ilikuwa level imewekwa. I thank God for one of my uncle and the first cousin of my dad. Alisoma akamaliza form 4, akaenda university, akatuvunjia hiyo roho ya kuambiwangwa familia fulani huwa hamsomi.
Hamsomi.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya watoto wetu wale tumezaa. Sasa tuko na degree and others like one of my nephew anaenda kumaster sasa. Yes. Yeah. Lakini tulikuanga na hiyo roho ya kuambiwa ya kwamba wakisoma wakifika level fulani, they don't go far from there. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ni kama kulikuwa na roho ama madhabahu ya kutokusoma. Utapata ya kwamba kuna familia inatoka bright children, lakini wakifika level fulani, hiyo madhabahu maanake inaongea. Unapata ya kwamba mtoto anakataa shule bure tu. Kuna kiwango fulani madhabahu, it is ni kitu ni roho fulani ya kulimit evil altars or demonic altars Kazi yao ni kuwa limit, kuwa kenchi mahali pamoja, msiwahi toka kutoka hapo. Na jamii mingi leo they are suffering because of that.
Sure.
Unapata ya kwamba mtoto wa kwanza akazaliwa ikafanyika hivi, wa pili akazaliwa ikafanyika hivi, wa tatu akazaliwa ikafanyika hivi. For example, mimi nilipokuwa baba yangu kuna kitu moja aliniambia. Maana my uncle, baba yangu ilianza na baba yangu, na sasa hata si baba yangu, ilianza na kukai wetu. My grandfather, the firstborn of my grandfather died. The firstborn. The secondborn ndio baba yangu, na ilibidi afungwe vitu vinaitwa vitu. Mpaka the nickname of my father anaitwa Madhitu. Musila nao the nickname yake anaitwa Madhitu. Madhitu ni vitu zilikuwa zinafunguliwa kwa mwili wa mtu. Anafunguliwa za kumprotect asije akauliwa na kile kiliua wale wengi.
Alikuwa anakufa at what age?
Sasa hapo sikujua alikufa at what age, na nitafuatilia, lakini kuna mmoja aya, kuna firstborn wa kutoka kwa immediate brother wa my grandfather. He also died. He was almost the same age with my dad by that time. Alikufa vile watoto wanakojeka miso tu. Kwanza akakojeka miso akiwa mtu mkubwa kabisa. My father aliniambia alikojeka akiwa mtu, alimuona. Na by that time unajua watu walikuwa wanatupwa, hawakuwa wanazikwa.
Hakukuwa na mambo ya kuzika.
Hakukuwa mambo ya kuzika. Maana baba yangu aliniambia mahali kazini yake alitupwa, akienda kuchunga ng'ombe alienda akampata, akakimbia sana. Sasa unapata ya kwamba firstborn wa baba yangu, firstborn wa my grandfather akafa. Secondborn wa ndugu yake pia akafa. Sasa ile sijafuatilia ni hao wengine nayo. Lakini ukikuja kwa firstborns wa baba yangu, sasa ndugu yangu Ndugu yangu mkubwa, firstborn sasa alikuwa amezaliwa na around 67 there, akakufa.
Mkubwa.
Ukikuja kwa my uncle, immediate brother wa my uncle, ndugu mtoto wake wa kwanza nasikia alikuwanga msichana, akakufa. Aya, ukikuja kwa my auntie, kijana ambaye nilimuona mpaka tulisoma naye mpaka standard 7, mimi nikienda 8, huyu jamaa akarudia standard 7. Tulikuwa in different school, lakini ni age moja, ni age mate yangu. Alikufa. Alikufa akiwa standard 7. Mtu mkubwa kabisa. Akiwa standard 7 akakufa. Haya. Huyu immediate brother wa my grandfather, kijana yake mkubwa alikuwa anaitwa Musembi. Unajua kuna vitu mimi naongea familia yetu hajawahi ziona kwa sababu hawajaokoka na hawajapata ile kiroho ambayo niko nayo. Hata leo nikikaa chini na baba yangu najaribu kuwaelezea hizo vitu, wananiuliza na hii mambo yote umetoa wapi? Lakini ni madhabahu ilikuwa inaongea. Sasa nilipookoka na baba yangu akajua nimeokoka, aliniambia kitu ya kwanza, na inataka uombe, ujue firstborn of this family they don't survive. So nilikuwa na assignment ya kuvunja hizo roho ya wasaliwa wa kwanza katika familia huwa hawa survive.
Hawa survive.
So I had to break those things. Nikavunja, dada yangu ndiye alibarikiwa na mtoto wa kwanza, na Mungu akatusaidia mpaka leo she's alive.
Amen.
My brother naye akakuja akabarikiwa na mtoto wa kwanza, mpaka leo they are alive, wako na watoto. Au wote nazungumzia wako na watoto. Na mimi nikakuja nikaingia.
Now in your family mkakuwa mko safe.
Sasa familia yetu tukawa tuko safe. Hiyo ndio maana ya kuaddress some altars. Nikasema ya kwamba kama hapa Wazaliwa wa kwanza walikuwa hawasurvive. Hawa watasurvive. Nikawanenea under the authority of the power of God. Under the authority of the Holy Spirit. Nikasema ya kwamba huku ni lazima ujue kuongea na mchanga wa kwenu. Hiyo inamezanga watu mapema. Hiyo inamezanga au Kikamba tunaita makidhaiti ama wazaliwa wa kwanza. So you'll find a lot of family they are suffering and unashangaa mbona fulani akawa na mtoto wa kwanza akafa. Mbona fulani akawa na mtoto wa kwanza akafa. Yaani kuna kuwa namna hiyo. Na kama si mzaliwa wa kwanza anakufa, utapata ya kwamba kuna mtu wa katikati hapo ama wa last born huwa wanatoa.
Wana sacrifice.
Wana sacrifice. So those demonic spirit, na nikikwambia mahali nimefika, unajua kuna wakati nilikuwa ninaomba mpaka ninaoma, mpaka ninaona the demons of the clan wanakuja wananiongelesha, wananiambia, who are you to challenge us? Demons of my grandfathers wananiuliza, who are you to challenge us? Lakini ninaomba, ninawapiga mpaka ninaona wameyeyuka.
Wow.
Lazima watu wajue ya kwamba kuna neema, kuna neema ambayo imepatikana katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu.
Na watu ni vizuri wafuatilie. Mimi nataka nifunze watu, niambie watu wafuatilie kule ambapo wametoka. Fuatilia jamii yenu iko namna gani. Fuatilia jamii yenu iko namna gani. Kuna watu ambaye wanakaa mpaka wanazeeka. Unajua kujenga ukiwa umezeeka si ati umeonewa neema.
Kujenga, si ndio?
Yeah, kujenga ukiwa umezeeka. Ati umeenda mpaka 70 years.
Imagine.
Ndio sasa tunajenga kanyumba, tunasema ya kwamba Can you imagine that?
Ndio unajenga. Yeah, unafaa kuenjoy maisha ukiwa ungali.
Unafaa kuenjoy maisha ukiwa mdogo. Mungu akusaidie. Kama ni kujenga, jenga mapema, weka nyumba yako vizuri. Yaani uwe unaenjoy lakini kujenga ukiwa na miaka 70, hatuwezi sema ya kwamba ati umeshindaniwa. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Biblia inasema ya kwamba na tujue kuhesabu siku zetu. Siku zetu. Maana inasema ya kwamba kama tutakaa tukiwa na nguvu, tutakaa miaka 70.
Ni kweli.
Hiyo ndio miaka ukiwa na nguvu.
Tumepewa na Mungu.
Lakini kuteremka kutoka hapo kuenda miaka kusonga mbele, kuanzia kutoka miaka 70, miaka 75, miili imeshaisha nguvu tayari.
Imeisha nguvu.
Miili imeshaisha nguvu. Na tayari umeshaanza kuitwa kuka. Na kama imagine sasa uwe sasa hiyo ndio unajenga. Kwa hivyo kuna madhabahu fulani huwa zinahakikisha ya kwamba zimeweka family limitations. Family limitations. Family limitations, yani mumefungiwa kiwango, mumeshorewa laini, mumepimiwa, mkaambiwa hapa hamtawahi pita kwa njia ya masomo. Na kama kwenu mnajua ya kwamba hakuna mtu amewahi soma akapata ka degree, tafadhali pull up your socks, speak with those spirits and those demonic altars. Make sure you assess to get the man of God akuvunjie, akunenee neno la baraka, na hizo vitu zitatii. Si ati siku hizi hatuchinji, si ati tunaenda kuchinja kondoo ama mbuzi na nini na nini na nini. Damu ya Yesu Kristo ilimeshamwagika msalabani, and it is ready to sanctify the land. It is ready to break those altars. It is ready to challenge whatever that has been challenging you. Kwa nini nazungumzia kuhusu madhabahu haya? Nimesema ya kwamba hapa awali kuna madhabahu aina mbili. One, iwe ama kuna vitu mbili zile uinua hizo madhabahu. One, kama familia yenu ijawahi abudu Mungu. Kwa hivyo automatically kama unajua ya kwamba kwenu hakujawahi funguliwa mlango wa Injili, mjue uko upande ule mwingine. Kuna wale walikuwa wakiamka asubuhi, na ninaongea na Waafrika, ninajua I'm talking to most of the people, the African people. They know. Yeah, and in the morning, sijui kama Nelima umeshaona hiyo kitu. Asubuhi Unaona shushu ama kuka anaenda anamwaga maji kwa mchanga. Anaongea. Wakati wa kukunywa chai unaona anamwaga kwanza kama hajakunywa. Ule experience kitu kama hiyo.
I think nimesikia.
Unaona anamwaga. Alikuwa anatoa, anafanya ibada yake ya hizo miungu ya hiyo familia iendelee kushikilia kudominate huko. Iendelee kudominate kwa hiyo familia. Na watu wengi ninajua ya kwamba hata wale wataona hii clip, uliona nyanya yako ama kuka yako akimwaga maji na anaimwaga vizuri, kwanza na utaratibu.
Kwa utaratibu.
Na utaratibu unaona anamwaga. Na sasa hiyo hata hataki kuongea na mtu. Amenyamaza dakika kama 2-3 hapo hivi. Na masaa ya chai ikifika, ama kama ni maziwa kile mumemsafu nacho, unaona kwanza anamwaga.
Anamwaga.
Anamwaga tena hapo. Wengine ulikuwa unaona mpaka ile tobacco. Unaona akinini, unaona anatupatupa hapo. Unaelewa? Hiyo ni ibada ilikuwa inafanywa. Na familia kama hizo ambazo ulizaliwa katika familia kama hiyo, jua ya kwamba kuna madhabahu ya miungu isiyo ya kweli ambaye iliinuliwa pale. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakakunywa wakafanya dhambi tena. Na walipofanya ile dhambi walifanya ni dhambi ya kwenda kuabudu miungu ingine. Na ndio Biblia inasema ya kwamba Mungu akawapeana wana wa Israeli kwa maadui zao kwa miaka 7. 7 good years. The family of the children of Israel was in suffering. Maana Mungu anasema ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine. Sasa ukiangalia pale kwa kitabu ya Judges kifungu ya 6, unaona ya kwamba wanalia mbele za Mungu. Maadui zao wanakuja, wanachukua kila kitu ambacho wana wa Israeli walikuwa nacho. Wakilima ngano yote wanachukua. Wanakuja wanachukua mpaka ngamia zao, mbuzi, kondoo, punda, wanaenda nazo. Na Biblia inasema ya kwamba na mkono wa mtesi, mkono wa Midiani ukawa na nguvu sana kinyume na wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli wakamulilia Mungu. Ukiona pale maandiko inasema ya kwamba walipomulilia Mungu, Mungu hakukuja yeye mwenyewe. Mungu alituma nabii. Akaenda akawaambia. Nabii anakuja anawaambia, nyinyi mlisahau na kule Mungu aliyewatoa katika nchi ya Wamisri. Yule Mungu ambaye amewasaidia, amewapigania katika jangwa, mumemsahau. Maana Mungu hata ukimulilia Mungu, Mungu lazima atume mtu. Na inajua ya kwamba hata kupitia kwa hii maneno ambayo ninafunza kuhusu madhabahu, kuna mtu anaenda kusaidika.
Amen.
Maana kuna mtu kutoka leo ataanza kupata ufunuo ya kujua ya kwamba kuna kitu ambaye hakiko salama. Wakati Mungu alitupa tu nabii na akaenda akawaelezea, katikati yao Mungu akainua kijana mmoja alikuwa anaitwa Gideon. Na Gideon ndio anaenda hiyo safari yote ya kwenda kumwaga miungu ya Baali, madhabahu za miungu ya Baali. Maana tayari walikuwa wameshajiunganisha na miungu zingine isipokuwa yule Mungu wao, yule Mungu wa baba zao. Miungu ya Baali ikawa inazungumza. Na wakati miungu ya Baali ilikuwa inazungumza, hata wangefanya namna gani, maadui wangewashinda tu. Na ndio sababu leo hizo madhabahu ambazo ziko katika boma zetu, unapata ya kwamba hizi madhabahu kuna vile zimeapishwa kufanya. Kuna watu unaweza pata ya kwamba hawakufi mapema, lakini ile umaskini iko hapa inawakula kuwakula.
Wanahakikisha unakufa ukiwa maskini.
Yani unakufa ukiwa maskini. Umekaa maisha yako yote, watu wamekuja, wamezaliwa, wamefaidika, wamefanya vitu, lakini wewe bado unapata ile jamii imegandamishwa na roho ya umaskini ambayo haijawahi onekana.
Na umetaja mchungaji ukasema kwamba kuna tofauti kati ya uchawi, uganga na hii Marine Kingdom.
Marine Kingdom. Marine Kingdom ni madhabahu huinuliwa kutoka baharini. Na hizi madhabahu hufanya kazi kupitia kwa damu. Utapata ya kwamba familia ambaye iko na mapepo za majini, kitu ya kwanza katika hiyo familia watu wanapatiwa kitu kinaitwa spiritual wife, spiritual husband.
Your husbands.
Unapata hao watu wanafanyiwa kazi ya sex na watu ambaye waoni, ama mtu anakuja kama mtu ambaye unamjua na unapata tayari ya kwamba ameshafanya ile kazi ya ngono na wewe. Na ukiona mtu ambaye anafanyiwa kazi ya ngono na hizi maroho, jua ya kwamba nyota yake ya maisha imeshachukuliwa. Nyota yake ya maisha imeshakamatwa.
Imechukuliwa.
Huyo mtu hupitia in financial difficulties. Yaani ile mateso ya finance ambayo haina huruma. Unaona pesa ndio ile kwanza iko karibu sana na wewe, lakini vile itadivertiwa ipelekwe mahali pengine, hiyo mambo imekwisha kabisa. Pesa ndio hii, lakini haitawahi kuja karibu na wewe, na ikikuja unapata una access a very little money just from hand to mouth.
Si ya kusaidia.
Si ya kusaidia, si ya kufanya any project. Yani hiyo demon. And if there is a demon that you should not allow in your life, ni hiyo demon.
Ya marine.
Ay, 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 ay. I have seen it, my sister. I have seen it. Many people, they are suffering. Yani unapata ya kwamba hizo maroho zimegadamisha watu wengi. Hizo maroho zimegadamisha watu wengi. Na hiyo pepo huinuka wakati uko karibu na baraka yako. Wakati uko karibu na baraka yako, hiyo ndio roho wakati inakuja inaachiliwa. Inakupiga, inakurudisha, to divert your blessings or to make sure you are not pure.
Divert your blessing.
Na wameshika. Kitu ya kwanza ukipatiwa hiyo roho, hautawahi oa, na ukioa utakaa na huyo mwanamke hapo, mtakuwa mnaangaliana hivi kama dada na ndugu. Atakuwa kama picha. Maana wewe unafanyiwa kazi kwingine, hautakuwa na hamu ya kwenda na yeye. Aya, kama ni mwanamke naye atakaa tu hapo. Na wengine utapata ya kwamba hiyo roho ni mbaya kwa sababu huwa inaua. Inaua. Kama iko ndani ya mwanamke inaua mwanaume. Kama iko ndani ya mwanaume inaua mwanamke.
Inaua mwanamke.
Yule mwanamke wako huwezi survive na yeye. Itahakikisha ya kwamba, maana katika ulimwengu wa rohoni ni kumaanisha ya kwamba already there is somebody who is as occupied. Ulimwengu tulisema ya kwamba the last time tulisema ya kwamba maisha si ya hapa, maisha inaanza katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Maisha inaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo hizo madhabahu, mnapoinuliwa madhabahu za Marine Kingdom, ni kumaanisha ya kwamba nyota ya hiyo familia imeshapelekwa huko na iko mateka huko. Na huo mna exchangeiwa, unapata ya kwamba wale ambao walikuwa wafanikiwe wajafanikiwa, lakini wengine ndio wamefanikiwa. Kwa sababu nyota ya familia hii inatumika kwa familia ile ingine. Yes. Yeah.
Na umesema kitu kwamba uchawi huwezi pigwa na uchawi.
Uchawi huwezi kupigwa na uchawi.
Unapata mtu ni mchawi, huyu pia ni mchawi. Wanakimbizana katika uchawi. Si huwa nasikia moja ikiwa na nguvu kuliko ingine.
No, ile nilikuwa ninazungumzia ni mganga. Mganga kuondoa nguvu ya uchawi.
Okay.
Mganga ni mtumishi wa shetani. Hao watu wana serve in one kingdom. Ni vile tu wako in a different department. Ukipata mtu anafanya uganga, mtu ambaye ni mchawi, mtu ambaye ako na mapepo za majini, mtu ambaye ni devil worshipper, hao watu wanafanya in one kingdom. Maana huyu devil worshipper kazi yake huyu ni kucapture pia nyota za watu zimtajirishe. Madevil worshipper wengi kazi yao ni hiyo. Wanachukua nyota ama wanatoa watu kafara ndio wafaulu kupitia kwa damu za watu. Hiyo falme hiyo yote it is one kingdom. Na unapata ya kwamba Hiyo kazi yao yote inaenda tu inakuwa similar. Inakuwa kazi
Moja.
Inakuwa kazi moja. Inakuwa kazi moja.
Waganga pia ati wanatoanga unabii yao. Unapata umeteka watu nyara kabisa, wanawaambia unabii.
Hiyo ile unabii huwa wanatoa ni vile watu hawawezi elewa, lakini huwa watumii roho wa Mungu. Na hata leo kuna watu wengi wanafanya uganga, lakini wamebeba Biblia. Wamebeba Biblia. Wanatumia kitu kinaitwa divination spirit. Maroho ya kudivine. Unajua tofauti ya divination, divination spirit na divine yani ni kitu ndogo sana. Kwa hivyo kama you are not sensitive in the spirit, na ndio Biblia inasema ya kwamba test every spirit, kwa sababu si kila roho yote ambayo hutoa unabii ambaye ni roho ya Mungu. Watakwambia kitu exactly the right thing, watakwambia kitu exactly kabisa, lakini itakuwa ijatoka kwa Mungu. Ijatoka kwa Mungu.
Na watu hawa watu prophesy mambo ya vifo. Huh?
Yeah.
Hiyo does that prophecy really come from God ama juu kuna mama fulani niliwahi fanyia interview, alisema alikuwa kanisa fulani, yeye alikuwa huyo pastor alikuwa na prophesy kila mwezi wa 4 anasema mtu atakufa. Wakati fulani ati ai, tena mtu anaenda kukufa na mtu anakufa. Somebody dies. Hiyo ni uganga ama tuseme nini?
Now, kitu ya kwanza watu wanafaa kuelewa, roho wa Mungu si roho wa kuua. Roho wa Mungu ni roho wa kulete uhai. Na kama Mungu atanizungumzia kuna mtu hapa atakufa, I must pray and cancel. Maana Biblia inasema ya kwamba kile akijafunuliwa ni cha Mungu, lakini kile kimefunuliwa kwetu hicho ni chetu. So I can deal with this spirit. Mungu si ati anapenda watu wakikufa. Mungu hapendi watu wakikufa. Sasa wewe utakufa haji, assignment ya Mungu bado hujamaliza. Utakufa haji, watoto wako wanakungojea. Watoto wako wanataka upendo wa mama, wanataka upendo wa baba. How can you die early? It is not the will of God. And when you see you are dying early, or somebody in the family is dying early, eh? Sisemi Mungu hakuruhusu kifo, wa maana wakati mtu alifanya dhambi, kifo iliachiliwa kwa ulimwengu. Na tutakufa, lakini hatukufi kama hatujamaliza assignment. Sasa hujamaliza assignment, hujalea watoto, hujafanya nini, hujasomesha watoto, hujaona wajukuu. Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah 65, na mtoto atakufa wa miaka 100, 100 years. Those are the nini za prophecy za Isaiah zile alitoa. Na anasema ya kwamba tutajenga manyumba na tutakaa ndani ya I think nisome hiyo maandiko.
Yeah, you should.
I think nisome hiyo maandiko. Isaiah 65. Acha nisome hiyo maandiko, mniruhusu leo. Leo ni kama ninahubiri kabisa. So, na hii yote naizungumzia through the testimonies ama kule Mungu ambaye ametutoa. Ndio saa ingine ni vizuri watu kuelewa haki yao katika maisha. Shetani asije akakuja kukuvunja miguu mapema hapa, unawekwa kaburini ati na watu wanasema ni mapenzi ya Bwana. 65 mstari wa 20 inasema ya kwamba wacha nisome NIV. Maya boshara kadosha antarabaya. Yes.
Prophecy za vifo.
So, prophecy vya vifo. Ukienda kanisa upate kuna unabii unatolewa wa kifo, toka hiyo kanisa. Toka hiyo kanisa haraka.
Kimbia.
Toka hiyo kanisa. In fact, ukienda kanisa upate ya kwamba amukaangi bila kuzika mtu hapo. Sisemi watu watakufa. Lakini kwa nini watu wadogo wakufe? Kwa nini watu wadogo wakufe? Upate familia ndogo, mume ameenda ama bibi ameenda.
Jua ya kwamba hiyo kanisa misingi yao mahali paliye na roho wa Mungu, roho wa Mungu wa kweli kabisa, watu huwa hawakufi mapema hivyo.
Mwingine naye akaambiwa sijui mtoto wake atakufa. Sasa kwa hivyo afanye juhudi, labda apelekee ule mtu ambaye ametoa, ule mchungaji ambaye ametoa unabii, ule mtoto aombewe. Asipopeleka atafanya nini?
Biblia inasema ya kwamba never again will there be in it an infant who lives but a few days, or an old man who does not live out of his years. The one who dies at 100 years. Unaona? The one who dies with 100 years will be thought a mere shout. Atakuwa tu ni mtoto 100 years. Hakuna kifo ya mapema. Na anasema ya kwamba they will build house and dwell in them. They will plant vineyards and eat their fruit. No longer will they build houses and others live in them, or plant and others eat. For as the days of the tree, so will be the days of my people. My chosen ones will no longer, my chosen one will long enjoy their work of their hands. 23 nasema ya kwamba they will not labor in vain, or will they bear children doomed to misfortune. For they will be a people blessed by the Lord. They blessed by the Lord, they and their descendants with them. Yes. Na inasema mstari wa 24 nikimalizia inasema before they call I will answer. While they are still speaking I will hear. Yes. Kwa hivyo Mungu ni Mungu husikia maombi. Even before they call I will hear. Kwa hivyo kifo ya mapema sio kifo yetu jameni. Biblia inasema ya kwamba na mtoto atakufa mtoto wa miaka 100. Kwa hivyo ukiona kwenu kuna kifo ya ghafla ghafla, watoto nini, unapoteza watu wadogo, mjue ya kwamba those are altars. Kuna madhabahu huwa zinaongea. Kuna madhabahu huwa zinaongea. Nilikuwa naongea na mama mwingine ananiambia kwamba pasa, nilifanya kazi Nairobi na wazungu. Na ile miaka yote alifanya nyumbani. Na hata ameniambia ataniita kwake. Aliniambia pasa, hiyo miaka yote ana kitu. Na akaniambia hata nikifika kwake nyumbani, ile kiti iko hapo ni mtungi.
Alikuwa anapeleka wapi pesa?
Alifunguliwa roho ya magonjwa. Huyu anagojeka, akimalizana na huyu mwingine, akimalizana na huyu mwingine, akimalizana na huyu mwingine. Na finally wale wazungu nao wakakuja wakafilisika. Unajua kuna roho unaweza kuwa uko nayo inakusumbua kwako, isababishe mpaka kabuni ile unafanya kazi ifilisike. Kama hakutakuwa mtu wa kuomba hapo kwa hiyo kabuni. Yes. Yaani hiyo pepo ikamfrustrate mpaka ikasababisha frustration ikaenda kwa boss na wafanyikazi wengine wote wakaenda nyumbani wakiwa hawana kitu. Aliambia pasa hiyo miaka yote 13 good years aliyofanya kazi na hao wazungu, hakuna kitu alilipwa. Wazungu walifilisika, kila mtu alienda nyumbani bila kitu. Is that the will of God?
It's not.
My God.
It's not. Now as we wrap up, Apostle, nataka uwaeleze now how to break those altars. Using the altar of Yeah.
Kuvunja hizo madhabahu. Na hiyo ninataka niongee. Ninataka nisaidie mtu. Kwa sababu hii madhabahu ambayo inaongea kwako, kitu ya kwanza, You must bring a true man of God in your home. Na siku hizi kuna furugu mingi ambazo zimeingia katika Injili. Yaani kuna utapeli.
Sana.
Unaelewa?
Sana.
Kuna utapeli mwingi ambayo umeingia katika Injili. Wacha nitumie hii utapeli kwanza ndio inaingia vizuri. Kuna watapeli, hata wengine wataona hii. Watapeli. Mtu ambaye anakuja kukuambia kwako kuliwekwa nyungu, kwako kuna sanduku ya maiti, kwako kuna nini, na wanachimba hizo vitu, wanakuonyesha na wanakuambia, wanakusomea mpaka barua, sijui ni barua ya mwingine alinitumia, kuna mwingine alinitumia hapa barua ile imeandikwa na Kikorani. Barua imeandikwa na Kikorani.
Ati imetumwa kwake.
Ati ndio ilitumwa hapo na hizo vitu. Ilitumwa hapo na hizo vitu. Yaani unapata mtu anakuja kuchimba vitu kwa boma yako.
Yesu ni uganga.
Ukiona mtu kama huyo, that is not the true man of God. That is not the true man of God. The true man of God will speak a word, will anoint, will just use anointing oil. Ile ambaye sisi hata naweza tumia hata maji. But as long as I am anointed na nimeruhusiwa na Kristo kufanya hiyo kazi, whatever I will use itafanya kazi. Itafanya kazi. Kwa hivyo utapata ya kwamba kuna watu ambaye mtu anakuja anaanza kuchimba vitu kwako, anachimbua vitu, anakuambia hizi ndio vitu zimefunga familia yako, hii ndio vitu zimefanya hivi. Jua ya kwamba unatapeliwa. Kitu ya pili, wewe mwenyewe unajua shida ile madhabahu ambayo inakusumbua. Tafuta dhabihu ya heshima, lakini mhubiri asikwambie anataka ng'ombe, asikwambie anataka buzi ndio nikuondolee majini. Tafuta dhabihu ya heshima mbele za Mungu kutoka kwa roho yako. Nimesikia kuna wengine wameshikiwa huko kwetu, huko Mtawa, huko kwetu na huko Mwingi. Walienda kwanza walienda kwa mwalimu yangu. Walienda kwa mwalimu yangu na wakawa wanafanya vituko kama hizo. Hizo vitu mnaonanga wanakuja kuchimba, si ati ni vitu za hiyo boma.
Wameweka, wamekuja nazo.
Wamekuja nazo wenyewe wameweka. Wamekuja nazo wenyewe wameweka. Na kwa sababu wako kwa biashara, watakwambia kile wakishazitoa nakwambia itabidi utoe pesa na utazitoa. Na ukikaa kama utoi watakutishia maisha. Watakutishia maisha. Watakwambia hizi vitu ziwache hapa zitawamaliza. Hakuna kitu kama hiyo. Injili ya kweli, nguvu ya Yesu, nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu ni nguvu mingi sana. It can break even down to the ground, to under the ground. Bila kuchimba. Sasa itakuwa tofauti gani sisi na waganga? Kama mimi mhubiri mzima niliyopakwa mafuta na Mungu, nitaanza kuchimba vitu na panga, nitaanza kuchimba vitu na nini na jembe. Nelima, itakuwa tofauti gani sasa? Mimi na mganga.
Hakuna tofauti jamani, utakuwa umekuwa mganga.
Mganga ndiye anakujanga, mganga ndiye anakujanga na jembe. Na ukiona mtu kama huyo, jua huyo ni mganga wa kienyeji, na huyo sio mtu wa Mungu, na hajakuja kukusaidia, amekuja kukutapeli.
Amekujia pesa zako.
Amekuja pesa zako.
Now, mtu akitaka kuvunja madhabahu lazima mtu aende nyumbani ama inaweza vunjiwa mahali popote?
Inaweza vunjiwa mahali popote. Nguvu ya Mungu haina limitation. Nguvu ya Mungu haina limitation kabisa. Haina limitation. Okay, ni vizuri mhubiri kukanyanga kwa boma yako, pia inaleta presence nyingine nzuri. Lakini kama una uwezo wa kubeba huyo mhubiri, umpeleke, kwa sababu naye usitaki kuvunjiwa madhabahu, uanze kuambia mhubiri chukua gari yako, kuja, hujamwekea mafuta, hujajua vile atasafiri, Na unataka kusaidiwa. Hiyo jamii hiyo itakuwa ni ngumu. Hata kama tunataka kusaidia sasa, mimi nitaanza kugharimika kwa sababu yako. Mungu akinifikisha hiyo kiwango ya kugharimika kwa sababu ya watu itakuwa ni sawa. Lakini saa hii ukiniita itategemea your pocket. Itategemea your pocket. Kunitoa mahali niko unilete kwako itategemea wewe mwenyewe.
Okay.
Na utafute sadaka ama dhabihu ya kuinua pale. Lakini mtu asikwambie lazima utoe 70,000, lazima utoe 100,000. Hapana. Tafuta dhabihu ya kutoka kwa moyo wako. Kama unataka kutoa buzi, unajua gharama ya buzi ni pesa ngapi. Kama buzi ni 7,000, 10,000, tafuta sadaka kama hiyo ambayo unasema ya kwamba nataka kutoa sadaka inatoshana na mbuzi hapa. Nataka kutoa sadaka inatoshana na ng'ombe hapa. Nataka kutoa sadaka kutoka kwa moyo wangu. Lakini si mtu akuja akwambie hapa siwezi omba kama kiwango fulani sijapewa. Hiyo ni utapeli. Hiyo ni utapeli. Elimu unacheka.
Ni kali.
Unasema
Na watu wametapeliwa.
Na najua kuna watu watasema nawaharibia kazi, lakini jameni, afadhali tuhubiri injili ya kweli, tupeleke watu mbinguni. Hatuko kwa hii kazi kutafuta mali. Mungu mwenyewe atatulipa. Kwa sababu sasa tukisema namna hiyo, kuna mtu ambaye hana kitu chochote kusema kweli. Huyo mtu hata ile sadaka anaweza pata ni pengine ni sadaka ya ni dhabihu ya kiwango ya chini kabisa. Atakosa kusaidika. Na hiyo maneno nimeongea na nimeongea sana kabisa. Watu wa Mungu muache kutapeliwa. Na muamini Mungu wa kweli kabisa, Mungu wa kweli. Na mtumishi wa Mungu wa kweli hatakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe mwenyewe kutoka kwa moyo wako, na usiwe mchoyo kwa Mungu. Usiwe mchoyo kwa Mungu. Kwa sababu pia Mungu anajua, kwa sababu kama uko na uwezo wa kutoa 100, kama uko na uwezo wa kutoa 100,000, na Mungu anaona uko na hiyo uwezo na unataka jamii yako Mungu aitetee, inua madhabahu ambayo inatoshana kulingana na kiwango chako na vile Mungu amekusaidia. Lakini usiwe mchoyo ati uko na uwezo wa kupeana 100,000, lakini unapea mhubiri kwa sababu ulisikia akisema ya kwamba alipishi. Na ndio sababu tumeruhusu watu wengi, sisi ndio tumeruhusu watapeli, watu watapeli. Kwa sababu uko na uwezo wa kutoa dhabihu nzuri katika jamii yako, na ujue ya kwamba pia dhabihu huongea kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe. Mungu angalia moyo wa mtu. Moyo wa mtu. Uko na uwezo wa kutoa 100,000, lakini unapatia mhubiri 1,000 ama 2,000. Huyo ni Mungu umepatia, si mhubiri. Kwa hivyo Mungu wako anatoshana namna hiyo, na unataka vita ambaye imekusumbua miaka zaidi kama hiyo madhabahu nilikuwa napigana nayo ya 400 years. Can you imagine? Is that not a serious case?
Yeah, it is. It is.
400 years mpaka wanaleta little boy, a man who is 40 years and above.
Who has a family. Wow. Mchungaji, umemaliza?
Masha katozeka.
Have you finished about vile watu wanaweza vunja madhabahu? Na sasa kwa hivyo mtu akitaka kupata na kupata wapi?
Mtu akitaka kunipata, niliambia watu we are coming to Mlolongo and ofisi yetu tunaendelea kujenga ofisi pale Mlolongo. Na leo nataka ni watu wanitumie sadaka ya kumaliza ofisi, manake we wanted by June
Ikuwe ready.
ikuwe ready. Na kanisa tunaanza kujenga.
Oh.
Tunaanza kujenga.
Wow.
Wewe kama uko na kitu Mungu amekubariki nacho na unaweza kuwa baraka katika hii huduma. Mimi ninataka viti. Ninataka mabati. Ni chochote kile ambacho kinatakikana kanisa ikianza.
Ushapata uwanja?
Uwanja tumepata. Uwanja tumepata. Tuko na mahali pazuri sana. Sitaki ni Mlolongo kwanza, a very strategic place.
Mlolongo. Wow.
Watu watakuwa naona hiyo kanisa hata wakipita highway watakuwa naiona.
Hiyo ni vizuri.
Vile tu sitaki kusema unajua ni vizuri mtu kupigana ukiwa umenyamaza.
Mambo yaive kwanza.
Mambo iive kwanza. Kwa hivyo ukitaka kuniona utanipigia simu, tuta agree appointment day, what kama niko available, nitakwambia niko available.
Na mimi si yule mtu ambaye ukipigia simu nitaanza kuenda hivi hivi, utaniona. Na Mungu atakubariki.
Amen.
Utaniona. We are coming to Mlolongo. By June, we are trusting God. Before the end of June. Kuna watu wamejitoa toa Nelima na Mungu awabariki. There are people who are already they have committed themselves.
Wow.
Wengine na wako nje. Kwanza sijaona wa Kenya hapa, sijaona wale watu wako hapa Kenya wakinini. Kuna watu wamesema they will give me 100,000, mwingine 100,000. Something is happening. And I thank God for that.
Wow. We thank God.
And can you imagine, hata kuna ndugu mwingine alinitumia sadaka yake, na hata kuniomba maombi, lakini akaniambia siku ya kulaunch, pastor, ni hesabu kuwa mmoja wako. Yeah.
That's a blessing.
Alitumia 1000 shillings, akaniambia hiyo nimekutumia ya kukunywa chai.
That's a blessing.
Mtu kama huyo Mungu ambariki.
Ni kweli.
Tunataka tu watu ambaye wanaweza kujitoa wawe baraka. Ninataka viti za plastic. Na zile viti ninataka viti za blue. Ile.
Moja ni pesa ngapi?
Kiti moja ni 75.
Oh, 7, 7, 7, 750.
750, 750.
Oh, okay.
750.
Na zote unataka ngapi?
Light blue. Light blue. Viti ni
Kuna mtu labda anaweza sema mimi wacha nisimame na viti, project ya viti. Viti ni ngapi?
mtu akinipatia viti kutoka 300, 500, I'll be happy for that.
Iko sawa. Okay. Na ule anawezewa na moja ni 750.
Na yule amewezewa na moja ni 750.
That's in order. Wow.
Ukinitumia hiyo sadaka niambie hiyo ni ya viti, I will appreciate and God will bless you.
Ni ya viti. Wow. Amen.
Yes. Kwa hivyo namba yangu ya simu ni 0728 5656 48.
Wapatie namba ya simu.
That is Safaricom, ndio namba ya M-Pesa. 0726, no, 0728, sorry, 0728 56 56 48. Haya, namba ya Airtel ni 0738 40 73 58. Airtel 0738 40 73 58.
Wow. Wow.
Hiyo utanipata.
That's amazing.
We will talk. Watu wengi wamesaidika na nashukuru Mungu. I am adopting daughters and sons all over, na watu wamesaidika. Wengine wamekuwa wenda wazimu. Mwingine alikuwa ananiambia, "Pastor, mimi ni graduate, ako maeneo mwingine Kitengela, mwingine Ngong, mwingine Umoja." Na kuna kijana mmoja kuna huyo kijana wangu wa Umoja kwanza amenipigia simu, lakini last week I was so much busy na I was out of the phone for some hours. Kwa hivyo najua na anitafute.
Wow.
Mungu awabariki. Ninasikia kuombea watu.
It's okay. Go ahead.
Dear everlasting Father, in the name of Jesus, Father, we thank you, and the mighty glorious Father, we give all the praise and all the glory. Thank you, Jesus. I have been in this program today talking about the altars and the evil altars, how demonic altars they are oppressing and capturing the life of your people. My Father, I pray in the name of Jesus. Let there be a release for anybody who is suffering through demonic world, demonic spirit, katika jina la Yesu. Kila madhabahu za uchawi, laana, maroho zilizozungumzwa kinyume ya jamii, wacha zikavunjike by the power of the blood of Jesus and by the name that is above every other name. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Maybe you are there na unasema ya kwamba, "Pastor, ningetaka niokoke." It is good ni kuongoza kwa maombi. Just a short period of prayer and then God is going to bless you. Sema, "Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo. Nisamehe dhambi na makosa yote ya mwanadamu na ukanitakase kwa damu ya Yesu. Kutoka leo nimeamua kuokoka na kumfuata Yesu. Nifute jina langu kwa kitabu cha mauti na hukumu na uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu nimeokoka.
Amen.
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 Wow. Amen.
Amen. Amen.
Thank you so much, mchungaji.
Amen. Huduma inaitwa Great Victory Deliverance Chapel.
Oh, hadi uko na jina?
Yeah.
Ah.
Great Victory Deliverance Chapel.
Chapel.
Unasikia umeipata vizuri? Great.
Nimeipata great.
Great inamaanisha ukombozi mkubwa.
Yani Ukombozi mkubwa.
Mungu alinitokea akaniambia, akaniambia watoto wangu nimesikia kilio cha wana wangu. Ukisoma kitabu ya nini ya Exodus, Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Hapo ndipo Bwana aliponiongoza nikipata hiyo jina. Kwa sababu Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa Misri. Na akamtokea Musa. Na akamwambia ya kwamba ninakutuma kwa Farao. Kwa hivyo Mungu amenituma kupambana na hizi maroho na utawala wa Farao wote ambao unatesa watoto wa Mungu.
Wow.
Amen.
Amen. Thank you so much, mchungaji, for your time.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wacha hiyo neema ikazidi kuongoza.
Amen.
Hata sisi hapa Tales by Nelima hatuna budi kumshukuru Mungu kwa umbali huu.
Amen.
Mimi naitwa Edith Nelima na hii ni Tales by Nelima. Nimekuwa nazungumza na Apostle. Alisema ni Israel.
Apostle Israel Musila.
Israel Musila.
Lakini ukituma M-Pesa unapata Jacob.
Inasema Jacob Musila.
Kuna wengine mtu alituma M-Pesa akaona imekuja Jacob.
Akarudisha.
Alituma akaona imekuja Jacob, akarudisha, akacancel. Akanipigia akaniambia bwana, okay, alikuwa anaweka Israel. Ni wale wa kule bali kidogo aliweka Israel. Sasa walipoweka Israel ikamwambia the name is not matching. So official name ama ile itaapia kwa M-Pesa Ni Jacob.
ni Jacob. Wow.
But I am Israel right now.
Wow.
This year the Lord is extending my territories in Jesus' name.
Amen. Thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. Bye bye.
Amen.